Mwanamke Fundi 2025, mkali wa futari.
Tupo lele.
Karibu kwenye msimu wa Mwanamke Fundi 2025, mkali wa futari. Sitaki kuwa mzungumzaji sana, nilikueleza hapo awali kwamba tutakuwa na balozi wa Mwanamke Fundi 2025 Salma Msangi, ni mtangazaji wa kipindi cha Busati kupitia 92.9 Magic FM Dar es Salaam, miongoni mwa watangazaji nguli kwelikweli. Nimeeleza mara kwanza kwamba nimempa maua yake mengi sana na mimi ni shabiki yake wa muda mrefu sana kwa kweli, najivunia na kuna vitu vingi sana ambavyo navipata kutoka kwake, najifunza, na leo kufanya mahojiano na Salma Msangi kwa kweli ni furaha kwelikweli.
Mm.
Wow.
Nilipomwambia Emina kuja Salma Msangi, sema yes, ehe, aje.
Ah, okay.
Najua Salma Msangi longa longa.
Unajua kwa nini nilimwambia hivyo?
Uh-huh.
Mimi sikuwahi kutaka kuamini stori za wasanii wa movie na Bongo Flava kukuhusu. Lakini mpaka nilipokuja kusikiliza story ukiongea mwenyewe akikuhoji Salama. Siku nimekaa nyumbani, nikaweka bando langu la kutosha, nikaangalia ile saa nzima, nikasema hiki ndo nilichokuwa nataka nisikie. Sio story kutoka kwa wasanii wa muziki wa Bongo Flava na wa movie, kwa sababu wanaongeaga kumuhusu, ina maana wanamjua sana kuliko yeye.
Sana.
Sasa nilichokuja kusikiliza siku ile kumuhusu yeye ni tofauti na hata wanavyoongeaga wasanii.
Sana.
Kwa hiyo nikasema huyu sasa ndo kaongea ni yeye mwenyewe, wala hawezi kuficha story kumuhusu yeye.
Ni kweli.
Ndio.
Kabla hujaenda mbali sana.
Chimbuko la Ilala.
Kabla hujaenda mbali sana Salma Msangi, maisha ya umaarufu yana changamoto eh?
Umaarufu una gharama. Umaarufu una gharama sana. Kwa hiyo unatakiwa tu uishi kwa makini na uishi kwa sababu umeyachagua, basi jitahidi kuwa mfano bora.
Yeah, ni kweli.
Kwa sababu changamoto hazikosi kwa mwanadamu wa kawaida, lakini nakumbuka moja kati ya viongozi wangu, Mzee Kasongo kama unamkumbuka,
Ndio,
Mm.
aliwahi kuniambia, wazee wakikupa maneno unajua
namkumbuka mzee wa utaratibu.
Mm.
Lazima ushike.
Aliwahi siku moja kuniambia kawaida 50% ya watu wanakupenda, 50% wanakuchukia.
Sana.
Yaani hiyo ni kawaida.
Mm.
Hata uwe nani, kwa sababu hata mitume wetu walichukiwa na wengine mpaka leo hawaeleweki
Mm.
Na wengine
Mm.
bado.
wakasulubiwa.
Na umenielewa sijui.
Mm.
Lakini jitahidi wale 50 wasiokupenda wakupende sasa. Yaani wape sababu ya kukupenda.
Sawa sawa.
Kwa hiyo upunguze idadi ya wasiokupenda. Kwa hiyo maana yake ni vile ambavyo utachagua maisha yako kuishi, ndio vile ambavyo matendo yako yataalika watu wengine kukukubali.
Ni bora kuongeza maadui au marafiki?
Marafiki. Obviously, hamna mtu anayependa kuwa na maadui,
Yeah. Maadui kwanza utakufa mapema.
Yeah.
lakini unajua siku zote ukweli ni ukweli. Kuwa wewe.
Yeah.
Mm.
Yani be yourself, live your life. Maisha yatakuwa mepesi sana.
Ni sawa.
Exaggeration ndio inakuwaga mbaya.
Nimekaa hapa kwenye kuwa wewe, na ndio maana hatumuoni sana kwenye skendo za mitandaoni.
Bwana Emini, kabla tujaenda.
Sio sana, hatumuoni kabisa. Yaani kuna mtu mtoto wa 2000 ukimwambia kuna mtu anaitwa Salma Msangi hakuelewi. Yaani sisi wa mwanzoni 90 na hivi, mimi niko primary namuona Salma, nisiwe muongo.
Sawa sawa.
Naenda sekondari namuona Salma channel 10.
Tumeshaujua umri wako tayari. Kaka kuna nitisha bure tu bwana. Bwana.
Umeona? Kwa hiyo anyway, binafsi na mimi mwenyewe naona fahari kukaa naye hivi na kuzungumza naye kwenye kipindi
Yeah. Sana.
Nashukuru.
kimoja. Waga namuona tu tunapishana kwa donda sister hivyo.
Nashukuru.
Lakini kukaa naye hivi.
Yeah,
Yeah.
Jamani, nimepokea maua yangu.
sawa. Safi. Una mashabiki wengi sana na kuna jamaa anaitwa Jackson Mpangile. Mara ni muda wako mkubwa sana. Mpaka leo sana kufanya mahojiano na Salma, akasema oh, safi, napenda sana anavyozungumza.
Wow.
Mm.
Anazungumzia Salma kwenye vipindi vyake na ukiangalia kwenye akaunti zake sasa anafanya biashara nini na nini, lakini kuna namna anazungumza masuala ya kijamii, kuhamasisha vijana waoe.
Mm. So akimbie ndoa.
Wana waoe na kwenye kuoa.
Eh? Ndio mtu pekee anayeenda hivi. Maana wengine wote wanaenda hivi. Yeye peke yake anaenda.
Wana umri wangu na vijana wanamkimbia. Salma huyo kushoto kulia huyo huyo.
Akina Sela.
Sela naye inabidi Sela hajakutana na Salma. Leo nakutanisha na Sela.
Atakimbia.
Hajakutana na Salma wewe?
Sela, he.
Au Sela mfupa huo?
Sela akiniona naye ananikimbia. Ni miongoni mwa wanaonikimbia.
Sana.
Sela.
Umeona bana eh?
Eh.
Sisi kwa tusijizungumzie sana kwa sababu sisi ndio watangazaji wa kipindi. Tunaomba ukae kimya hivyo hivyo, sisi ndio tumekualika.
Ah, sawa.
Twenzetu kwenye Mwanamke Fundi Salma. Kwanza mtu afahamu mwanamke fundi ni nini, kwa sababu tunafahamu kuna ufundi katika maeneo mengi sana. Ni kampeni aina gani na imebeba nini ndani yake na inakwenda kumfungulia nini huyu mwanamke wa Kitanzania? Karibu.
Asante sana. Asanteni sana wanabaragumu.
Ndio.
Sijui kwa nini najiona kama ni mpya hapa.
Karibu.
Natetemeka na maneno kama yanaingia na kutoka, lakini tutakwenda sawa.
Usitetemeke.
Ghafla tu nimekuwa na kuogopa Mwakapotea. Yani ghafla. Lakini well, huu ni msimu wa wanawake.
Ndio.
Kama tunavyofahamu kila inapofika tarehe 1 Machi mpaka tarehe 8 tunasherehekea kuelekea maadhimisho ya wanawake duniani.
Ndio. Ndio.
Na hii yote ni kwa sababu tu ya kutambua nafasi ya mwanamke katika jamii. Mwanamke ni kiumbe ambacho kwa kweli katika nyakati zilizopita kilisahaulika kwa muda mrefu sana.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa sababu mbalimbali ambazo zilikuwa zinatokea huku kwetu Afrika, ukandamizaji, mfumo dume na kadhalika, vitu ambavyo vilikuwa vinapelekea mwanamke anashindwa kufanya vitu vyote vya msingi ikiwemo kupata elimu, umiliki wa mali na kadhalika.
Ni kweli.
Sasa tangu dunia inaenda ikibadilika, watu wakagundua umuhimu wa mwanamke kwenye jamii, umuhimu wa mwanamke.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa ukapewa hadhi, ukapewa nafasi maalum. Na hivi ninavyokuambia, katika maadhimisho ya mwaka huu yatakuwa ni ya kipekee na sura mpya na sura ya tofauti, kwa sababu maadhimisho haya pia yatakuwa ni katika kuadhimisha miaka 30 ya azimio la Beijing ambalo lilimfanya sasa pale ndo mwanamke, unajua, yani ile sasa kama ndio nafasi, kama ndio fursa, kama ndio wakati sasa utambulike rasmi.
Sawa sawa. Ni kweli. Ndio. Ni kweli.
Na Tanzania kama mwanachama na yenyewe ilijiunga katika mpango huo na tunaona mafanikio.
Ndio. Sawa sawa.
Sisi ni living testimony. Wanasema wenyewe wazungu kwamba sisi tunaishi kwenye ushuhuda unaoishi, kwa sababu hata kiongozi wetu sasa hivi ni mwanamke,
Ushuhuda unaoishi.
Ni mwanamke ya.
mama yetu Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni kielelezo tosha cha kuonyesha ni kwa jinsi gani kwamba mwanamke sasa ni mtu ambaye ana uwezo wa kukaa katika nafasi kubwa kabisa za maamuzi na akafanya vitu ambavyo ni unbelievable.
Ndio. Ni kweli.
Yani unasema oh wow, tulikuwa wapi siku zote. Kwa hiyo kupitia siku ya wanawake duniani ambayo itafanyika na hapa Tanzania kitaifa itafanyika kule Arusha, na Mheshimiwa Rais huyu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia pia atakuwa ndio mgeni rasmi.
Ndio. Ni kweli.
Na sasa hivi tunasema kauli mbiu yetu, kauli mbiu ya kitaifa itakuwa tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji.
Ndio.
Na hii inatokana na ile ya kimataifa ambayo ni for all women and girls, equality, right and empowerment.
Ndio.
Kwa hiyo hatujakwenda mbali sana, tuko mule mule.
Tofauti sana ya.
Sasa sisi hapa Africa Media Group kupitia vituo vyetu vya Channel 10, Magic FM, Channel 10 Plus kule, tunakuwa na kampeni zetu.
Ndio.
Kama unavyofahamu Mwanamke Fundi, huu ni msimu wa 5.
Ndio.
Tulianza na Mwanamke Fundi mkali wa futari, tukaja Mwanamke Fundi, Mwanamke Fundi, Mwanamke Fundi. Kwa hiyo tumefanya Mwanamke Fundi kwenye nafasi nyingi, na kuna Mwanamke Fundi moja tuliifanya katika kuweza kutambua nafasi ya mtoto wa kiume ndani ya Mwanamke Fundi, kwamba tumebebwa, tumekwenda, tumekimbia mbio, tunamwacha hapa nyuma, unajua.
Okay.
Kwa hiyo kama tukimwacha sana, maana ni kwamba tuta lose, kutakuwa na gap fulani ambayo sasa maisha hayatakuwa vile tena tunavyoyatarajia.
Mkamkumbuka huyo. Kutakuwa kuna gap. Sawa sawa ya.
Umenielewa? Yaani ni kwamba tulivyopewa nafasi sisi hatukugeuka nyuma.
Ndio.
Alafu tukasahau kwamba kumbe huyu naye bado anahitaji hiyo nafasi. Kwa hiyo ilifanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa sababu tulisikia mijadala mingi ikimuelezea pia mtoto wa kiume, ikimuongelea na changamoto anazokutana nazo sasa hivi baada ya mwanamke kuwa empowered.
Ndio.
Lakini vile vile hata kule bungeni tumesikia baadhi ya wabunge wakihakikisha kwamba jamani, pamoja na kwamba tunajibeba lakini tusimwache mtoto wa kike.
Ndio.
Kwa hiyo tumefanikiwa kwa kiasi fulani.
Sawa. Ndio.
Sasa kupitia Mwanamke Fundi kwa mwaka huu wa 2025 hapa Channel 10 na Magic FM katika kampuni yetu hii tuna misimu miwili.
Ndio.
Tutakuwa na misimu miwili. Tunaanza na huu hapa, Mwanamke Fundi mkali wa futari, jikoni na nishati safi.
Sawa.
Mara zote tumefanya Mwanamke Fundi, lakini sasa tunakuja na nishati safi kwa sababu ndio mkakati na ndio mpango wa kumkwamua mwanamke kwenye masuala haya ya nishati safi.
Ni kweli.
Tunafahamu ni kwa jinsi gani ambavyo mwanamke pamoja na majukumu mengine, lakini yeye ni mama wa familia, yeye ni mlezi.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo atakaporahisishiwa katika mahitaji yake pale nyumbani, ni rahisi sana kuwajibika pia wakati mwingine. Kwa hiyo hata hii nishati safi ambayo tunaitumia kwenye Mwanamke Fundi mkali wa futari, utaona ni kwa kiasi tu, haichukui muda mrefu katika matumizi, chap chap, umechanganya umechanganya, tunakula.
Sawa sawa. Dakika chache tu tunakula.
Lakini vile vile Ni kwa sababu pia imedondokea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Tunakula. Ndio.
Kwa hiyo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tutatembea wilaya 4. Hizi wilaya 4 tutatembea na tutahakikisha tunawashirikisha kina mama wengi zaidi katika mkali wa futari. Watu watafuturishwa katika viwanja mbalimbali, lakini pia tutashindanisha kina mama katika masuala ya kupika vyakula, futari na kadhalika, na lengo likiwa kuhamasisha pia kina mama kugundua na kutambua umuhimu wa kutumia nishati safi.
Ndio. Ni kweli, ni kweli. Safi.
Kwa hiyo kwa wilaya hizi 4 tutakuja tutawafahamisha, kwa hiyo msiwe na wasiwasi.
Ndio.
Na uzinduzi wetu rasmi kabisa utakuwa ni siku ya Jumatatu. Jumatatu itakuwa ni tarehe 3.
Ndio.
Jumatatu tutazindua, tutakuwa na waandishi wa habari wengine, tutaizungumza kwa urefu kabisa, na vile vile tutakuwa na mgeni wetu rasmi ambaye ni mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki, ambaye ni Mheshimiwa Dr.
Ndio.
Gladness Salema.
Sawa.
Atakuwepo nasi, lakini tutahusisha kwa sababu sisi tutasherehekea kwa mwezi mzima.
Yeah. Ndio, ndio.
Kwa hiyo ndani ya mwezi mzima tutashirikisha wanawake mbalimbali katika nafasi mbalimbali, katika sekta mbalimbali za uongozi, ukizingatia sasa hivi mwanamke na uongozi, na habari ya mjini.
Ndo habari ya mjini sana.
Kwa hiyo tutaangalia pia katika maeneo sekta mbalimbali za kiuchumi, za kijamii.
Ndio.
Tutakuwa na wanawake mbalimbali ambao tutafanya nao mahojiano, walivyofanikiwa, walivyokwenda wakapita, namna gani ambavyo kweli hili azimio la Beijing la mwaka 1995 limeweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa upande wetu sisi wanawake.
Ndio.
Kwa hiyo kupitia vipindi vyetu hapa Channel 10 pamoja na Magic FM mtaweza kushuhudia wanawake wengi sana, na watakuwa ni chachu ya wale wengine ambao labda bado hawajajiona kwamba wana thamani na umuhimu gani katika dunia hii.
Ndio. Safi. Umeelezea vizuri sana Salma Msangi kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipo, lakini pia ikiakisi na kuelekea ile Machi 8 siku ya wanawake duniani. Ushiriki tu wa mwanamke kwenye hii kampeni ya mwanamke fundi inamjengea uwezo gani? Yaani ushiriki tu ule pale, lakini pia na hata wale washindi ni kwa namna gani wameweza kubadilisha pia maisha yao, huenda kielimu au kinamna yoyote ile pale. Twende kazi.
Ujuzi, unajua muda unavyokwenda na dunia inavyokwenda sasa hivi tunahitaji skills.
Ndio. Ni kweli.
Umenielewa eh? Na ndio maana unakuta hata mtaala wa elimu sasa hivi wadau unabadilishwa sasa kwa ajili ya kumfanya kijana ama mwanamke akitoka kule anatoka na maarifa ambayo akija nayo hapa yatamsaidia kuweza kufanya jambo ambalo litamsaidia kusukuma
Ni kweli.
Maisha yake.
maisha yake, lakini pia na kuisaidia jamii kwa ujumla.
Ndio.
Kwa hiyo kupitia Mwanamke Fundi, kwa washiriki, kama we ni mwanamke utabadilishwa kifikra, utapewa mawazo mapya, utaonyeshwa namna gani ya kuweza kufanya, kuwa na fikra mpya za kukufikisha katika malengo yako. Kwa ushiriki tu utapata ufunuo katika akili yako na utaona, kwa sababu utakapoona wanawake wengi wameweza kushiriki na kufanya baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa unadhani haviwezekani na sasa vinawezekana, basi hiyo ni njia ambayo inaweza ikakukwamua kutoka hapo ulipo.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa washindi wanakuwa pia ni mabalozi wazuri, kwa sababu wao washindi pia wanaandaliwa zawadi
Ndio.
Ndio.
ikiwemo vitendea kazi. Maanake unajua wakati mwingine Mwakapotela umpi tu mtu pesa. Unajua mtu kama hajaipangilia, hajajua mafunzo mazuri ya matumizi ya pesa, haiwezi kumsaidia.
Sana.
Kwa sababu hata kwenye hizi biashara tunazotaka tunafanya, tunaomba mitaji, hakunaga mtaji wa pesa.
Ni kweli.
Wataalamu wa mambo ya biashara wanajua, wanasema kila siku, mtaji wa kwanza ni wazo.
Sana.
Baada ya wazo upate watu. Hao watu nikishasema nitauza vitumbua, nitauzia kina nani? Kina Mwakapotela, kumbe wapo.
Ndio.
Basi sawa, nitaenda kwa Mangi pale, naomba mchele, naenda zangu kusaga pale, nikirudi Mangi nitakuletea pesa yako. Hujatumia pesa, unaenda unasaga. Mashine nitakuletea pesa yako. Ukishauza kitumbua kwa Mwakapotela unaenda kulipa pesa na pale unakuwa umeshaanza. Lakini wazo lilifanya nini?
Ilianza.
Lilikutoa. Lakini wengi tumekaa tunasubiri tupate tu pesa pesa, na mara nyingi hatuna elimu ya pesa, matumizi, hatuna elimu ya utunzaji wa pesa, tunakuzaje biashara zetu. Kwa hiyo hili ndio dhumuni kubwa la Mwanamke Fundi, kuanzia chini.
Ndio.
Kawaida sisi tunasema tunadili na watu wa, yani sisi tunawatoa huku, alafu wakishafika hapa mnaweza mkaendelea nao.
Ndio. Ndio. Bwana, Mwanamke Fundi 2025 mkali wa futari, muda wa kufungulia ule pale ndio tunaanza. Kwa hiyo Emily, nilikuwa nataka kusema utakuwa naonja ni jioni. Kwa hiyo jioni Emily, hujazungumza chochote hapa.
Katika mtu aliyetangaza anaanza kufunga ni mimi.
Mimi si nimesema tangu hii wiki yote nawaambia ni katika mwezi nimedhamiria kufunga. Ni huu wa sasa hivi.
Ingawa kufunga kuko ndani ya mtu.
Hii nimedhamiria kwa sababu zangu binafsi ambazo siwezi kuziweka.
Sawa.
Na kufunga ni kupata afya.
Mbali na afya lakini kuna mambo mengine pia.
Na Profesa Janabi anashauri sana tufunge.
Okay.
Umeona mambo haya. Swali langu mimi ameshalijibu.
Umeona bana eh? Ameshalijibu eh?
Nilikuwa nataka nijue target lakini ameshasema.
Sawa.
Wao kazi yao ni kustiki na wale wanawake kuwatengenezea njia. Ukishafika huko jamani, geti hilo nendeni.
Nendeni.
Exactly.
Ndio.
Ameshanijibu.
Exactly.
Sawa.
Yeah, umeona.
Bana, nikushukuru sana Salma Msangi, kutokana na muda tumefikia tamati, lakini fahamu ya kwamba msimu wa Mwanamke Fundi 2025 tayari taa imekwisha waka na wanawake kaeni tayari kuhakikisha kwamba mnaonesha mbwembwe zenu, na sisi wanaume sasa raha ya mwanamke bana ni kupika. Au unasemaje?
Na kwa zile heka heka za
Au Salma anakosea?
Wanasema mwanaume tumbo.
Mwanaume tumbo.
Mwanaume tumbo.
na zile heka heka nilizoziona tangu siku day one humu ndani za wanawake wa Channel 10. Yaani mpaka niliwaambia mna heka heka nyie. We, walinifokea tuache wakina Beatrice vitenge sijui nini, nikasema kazi ipo.
Sio mchezo.
Si kazi yetu si ni kuangalia tu.
Ila Salma kiboko. Amesema kushiriki kwenye magrupu ya nani ya shule ni maskini. Haina shida, sawa. Twende pita. Soma gazeti. Ni mtangazaji pia Salma Msangi. Soma gazeti Habari Leo.
Haya.
Yeah, atumalizie na gazeti hilo hilo, si
Baraka Chaoni. Hilo hilo.
Hili ni moja.
tumalize.
Habari Leo nimekamata hapa.
Habari ile.
Ndio.
Habari Leo nimekamata hapa. Na nikiangalia katika vichwa vya habari hapa nakutana na SMZ yatunga sheria mafao ya viongozi wenza wao, ukurasa wa 16 utamalizia habari hiyo.
Ndio. Ndio.
Lakini vile vile Samia atabiri mema nishati safi ya kupikia. Aona mafanikio kabla ya ukomo wa mkakati 2034.
Ndio.
Azindua mradi wa ugawaji mitungi 3255 kila wilaya. Wanafunzi Muheza wamkosha, ampisha mmoja kiti chake.
Ndio. Ndio. Tunashukuru. Tutakaishia hapo hapo tu. Asante sana Salma Msangi. Ni mtangazaji huyu wa Busati kupitia Magic FM 92.9, lakini pia ni balozi wa Mwanamke Fundi 2025. Ameshaeleza kwamba Jumatatu kutakuwa kuna press conference ambao waandishi wa habari watakuja hapa, lakini pia watazungumza kwa kina zaidi kuhusiana na msimu huu wa Mwanamke Fundi 2025. Hii ni Ijumaa tulivu kabisa, Ijumaa ya kuelekea msikitini kumwomba Mwenyezi Mungu, lakini pia ni Ijumaa ambayo inatupeleka sisi kama wanabaragumu mapumziko kama ya siku mbili. Mimi ni Emmanuel Makapotela, Emily Lazarus alikuwepo hapa, Kim Geoffrey Magawa katika upande wa kupiga picha, bila kumsahau Isidore katika upande wa sauti, lakini pia Ipsam katika upande wa graphic. Asante sana Salma Msangi kuja hapa mjengoni kupitia Baragumu Live. Kwa heri.
Kwa majina naitwa Joyce Winifred Mwanyuka, ni mwenyekiti wa kikundi cha Ifaraji, kinapatikana Ifakara mjini. Tuna wanawake 27. Tulikuwa tuna mawazo tulime, lakini hatukuwa na chochote kitu cha kuanzia, tunapata wapi fedha ya kuchukua shamba. Lakini kupitia Imbeju tumenufaika mpaka kufikia kupata hili shamba ekari 10. Imbeju imekuja kutuinua kwa namna moja ama nyingine. Imbeju inainua mtu aliyokuwa chini, mwanamke aliyokuwa chini. Kwa mfano, mimi kwenye kikundi changu kuna wengine walikuwa hawakopesheki kabisa, sababu walikuwa hawana nini? Dhamana. Na kwingine tukienda hata kama ni kikundi lazima uwe na dhamana muonyeshe pale. Lakini Imbeju kutokea CRDB benki, sisi hatukuwa na dhamana yoyote, tujidhamini sisi wenyewe kwa wenyewe ndani ya kikundi na tukapata mikopo.
Fundi, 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 Iyerere mama he, fundi, mwanamke bora, fundi, fundi wa mengi yerere, fundi, fundi wa futari, fundi, mwanamke fundi ni wewe mama, wewe mama. Fundi.
Mwanamke Fundi 2025, mkali wa futari.